Ameyasema hayo kwenye mkutano na maimamu wa misikiti, walimu wa skuli na madrasa pamoja na watu mashuhuri katika jamii juu ya kuhamasisha wananchi kushiriki katika sensa ya majaribio inayotarajika kufanyika mwezi wa 8 mwaka huu huko shehia ya Uweleni, mtaa wa Mapinduzi, mkoa wa Kusini Pemba.
Shughuli yoyote ya maendeleo na shughuli yoyote ya mipango ya maendeleo, dhamira yake, malengo yake na madhumuni yake huwa ni binadamu. Sensa hii ya idadi ya watu, kujua idadi ya watu katika eneo, katika wilaya, katika shehia, katika mkoa, tunafanya kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe. Tukitaka kusomesha watoto wetu leo na baada ya miaka 10, lazima tujue idadi ya watoto.
Mapema akifungua mkutano huu, katibu tawala wa mkoa wa Kusini Pemba, Miza Hassan Faki, amewaomba wakaazi wa shehia ya Uweleni kuitumia vyema fursa waliopatiwa na kushiriki kikamilifu katika zoezi hilo ili kuiwezesha serikali kuweza kupata idadi sahihi ya watu na kuweza kupata maendeleo bora.
Kujitokeza kwetu na kukubali kufanyiwa hili zoezi la uhakiki la sensa ya watu na makazi, ni sisi wenyewe wananchi tunajipa fursa ya kuweza kupata maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo nikuombeni sana wananchi wenzangu, tujitokeze kwa wingi na tutoe taarifa sahihi ambazo tunatakiwa au tunapaswa kuzitoa.
Washiriki wa mkutano huu wameshukuru ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar kwa kuwafikia na kuwapatia elimu hiyo juu ya suala hilo na kuahidi kuipeleka elimu hiyo kwa jamii kama ilivyokusudiwa.
Tukienda na mitazamo na idea tofauti za watu walizo nazo kwenye mioyo yao. Hili nilikuwa nalisisitiza sana, ili tupate ufanisi, basi vitu hivi vizingatiwe kwa mtazamo wake.
Niseme tu kwa niaba ya watu wa Mapinduzi, hatutawaangusha, tutajitahidi na tutaelimishana zaidi.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.